Niwapongeze kwamba jeshi la polisi, mbali ya mambo haya, katika kipindi nilichoingia, kama alivyosema IGP, watu walijaribu jaribu. Nami nilipoonana nanyi kule Kurasini nikasema kama mliweza kule nyuma, siwaelewi kwa nini msiweze leo. Lakini kauli yangu ile ilitoa changamoto, na nawashukuru leo Dar es Salaam iko kimya. Tunasikia kesi moja moja mikoani, na niwaombe sana wa mikoani, nendeni kafanyeni kazi yenu. Kafanyeni kila linalopaswa, nchi hii ibaki salama. Nchi hii iepukane na vitendo vya unyang'anyi na vitendo vya ujambazi. Kafanyeni kila linalowezekana. Dunia sasa iko kwenye wimbi la nne la mapinduzi ya viwanda, wimbi ambalo linaongozwa na mfumo au mifumo ya TEHAMA. Na sisi jeshi la polisi ni sehemu ya dunia, ni sehemu ya sekta zinazofanya duniani. Kwa lazima tujipange katika mwelekeo huo. Mfumo mpya uliokuja duniani wa TEHAMA umekuja na usalama, lakini umekuja na makosa mengi. Kuna makosa mengi yanayotokana na utandawazi ulioko duniani leo, lakini kuna makosa mengi yanayotokana na dunia kuwa ndogo, kuwa kijiji, watu wanawasiliana kwa haraka sana. Makosa mengi ni ya kuvuka mipaka. Kwa jeshi la polisi lazima tujitayarishe kwa ndani na nje pia. Najua mnafanya kazi nzuri sana kushirikiana na majirani, lakini na vyombo vingine duniani kama Interpol na vyombo vingine. Lakini lazima tujipange tena vizuri ili tuweze kwenda sambamba na yale yanayokuja duniani. Mawimbi haya yanakuza ugaidi, kwa sababu magaidi sasa wana njia zote za urahisi za kuwasiliana, wana njia zote za urahisi za kupeana mipango. Sasa nasi tunatakiwa kuwa tayari kuona wanachokifanya katika kutumia hiyo TEHAMA, nasi jeshi la polisi tuwe tuko tayari kuwaona katika njia hizo. Lakini biashara zote haramu, madawa ya kulevya, lakini pia usafirishaji wa watu na wenyewe unafanyika kimtandao zaidi, pamoja na kwamba vyombo vinavyosafirisha watu ni vyombo tunavyoviona, lakini mipango ya kufanya mambo hayo yanakwenda kimtandao zaidi. Kuna jengine la jeshi la polisi kuwa ndani ya makazi ya raia. Wajua, kutokana na mawimbi ya kuenea kwa ugaidi haya, magaidi sasa wana tekniki ya kukaa ndani ya raia huko mitaani, wanajichanganya tu. Inawezekana umepanga naye nyumba moja, lakini humjui kama huyu ndiye. Sasa hii inatufanya jeshi la polisi nasi tukajenge urafiki kule kwa raia, ili raia wawe na moyo na imani ya kutuambia nani ni nani katika maeneo yao. Tukitegemea wenye viti wa mitaa peke yao au viongozi wa mitaa, huenda tukakosa hizi taarifa nyingine. Inabidi ile mlikuwa na mpango unaitwa polisi jamii. Ile polisi jamii, baada ya kuwafanya tu jamii nao washike virungu usiku wasaidie kulinda kwenye streets, lakini kuwe na polisi jamii wa kujua nani ni nani ndani ya mitaa yetu. Na hicho ndicho kinachosumbua nchi nyingine jirani, kwamba wale wahalifu wako ndani ya jamii, na jamii isipokuwa na imani na jeshi la polisi hawatoi hizo taarifa. Lakini wakiwa na imani watatoa taarifa na mtaweza kuwajua na kuwachukua kirahisi. Lakini upande mwingine kwenda kwa jamii na kwenyewe kuna matokeo mabaya pia. Kwa mfano kule Unguja na Pemba, kutokana na upungufu wa nyumba za jeshi la polisi, polisi wetu wanakaa ndani ya jamii, wanapanga huko, na unapomhamisha huwezi kujua anakwenda huko anakaa wapi, kwa sababu huna nyumba ya kumweka. Lakini anakwenda kutafuta mwenyewe makazi, anapanga mitaani, anakaa. Kupanga kwao kule mitaani kunawafanya wazoeleke sana.
Na jamii. Na hata kama mhalifu ni jirani yake au amepanga naye nyumba moja, atasita sana kumsema kwamba huyu ni mhalifu. Kwa hiyo hilo nalo muliangalie. Kwenda kwa jamii, kuwa na jamii, lakini mnakwendaje? Sio kwenda kabisa kabisa. Kule kwetu mkipeleka wanajeshi hawa au askari wa polisi, wakifika tunamwangalia interest yake ni nini, siku ya tatu tunampa mchumba, akisha kuoa kazi imekuishia hapo, hafanyi. Kwa sababu kila mmoja ni mjomba, ni shangazi, ni mtoto wa nani, ni mtoto wa nani, na yeye ni mmoja katika wa ukoo ule. Kwa hiyo kama kuna wahalifu hafanyi. Sasa njia nzuri ni kuwatenga polisi na makazi ya watu, lakini mpaka pale uwezo utakapotuwezesha. Lakini wanapokwenda sasa kuwa ndani ya jamii, tuwajenge na maadili, bado wajijue wao ni nani, na wasiende kutekwa na yaliyoko kule kwenye jamii. Ndugu zangu, nimekuja hapa kwa ajili ya kufungua kikao kazi, na najua mna mambo mengi sana ya kuyajadili hapa. Nadhani niende sasa kuhitimisha hotuba yangu ya ufunguzi.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.